Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco J. Ukiniita Nicholas John pia unakuwa umetisha mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Tuko naye hapa Gadlisen MURO, tunakwenda kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Mazembe ndio wenyeji wa huo mchezo, hivyo ni Mazembe dhidi ya Yanga kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Matumaini yamekuwa makubwa. Tulipata pia kumsikia rais wa klabu hiyo ya Yanga, Engineer Hersi Said, alizungumza pia kwa kishindo kikubwa kwa kusema kesho wanataka alama tatu muhimu, insha Allah, kwa kudra za Mwenyezi Mungu wanaweza karejea na ushindi. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli amezungumza kwa kusema watawalipa mashabiki ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Kongo. Wananchi wameonekana kuwa na hamu kubwa sana ya ushindi, lakini pia morali imekuwa juu mno. Ni nini historia baada ya kuwafunga msimu kabla msimu wa jana kutamatika, mechi zote mbili Tanzania na kule Kongo, ama nini hasa ambacho kinawapa jeuli? Gadlisen MURO anazungumza kwa ufundi na undani zaidi juu ya huo mchezo, nini hasa ambacho tunakitarajia kukiona kwenye dakika zote 90. Gadlisen MURO, kwa vizuri, mambo yako poa sana, ndio?
Sisi niko vizuri. Mungu ni mkubwa. Tumemalizana na shughuli za NBC muda si mrefu.
Yes, yeah,
Tuko sasa kwenye sikukuu za CAF.
ndio. Bana, kubwa zaidi Gadlisen MURO ni kuelekea mchezo wa Mazembe dhidi ya Yanga. Young Africans michezo miwili iliyopita walikubali kipigo cha mabao 4 kwenye michezo yote miwili.
Yeah. Yeah.
Tafsiri yake kila mchezo waliruhusu mabao mawili. Wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Tunaona morali imezidi kuwa kubwa kwa Yanga, kama vile wanautaka huu mchezo. Rais wa Yanga kwa mara ya kwanza naona anazungumza na vyombo vya habari kila wakati kuelekea kwenye huu mchezo.
Yeah.
Lakini pia nimetazama pia hata wachezaji morali imekuwa kubwa.
Yeah.
Nini hasa ambacho unaona kuelekea kwenye huu mchezo Gadlisen MURO, na nini hasa matarajio ya Watanzania? Tutarajie nini kuelekea kwenye huu mchezo?
Yes, Cisco, mechi ya Young Africans na Mazembe, ama kwa status ya mchezo unafanyika wapi, utasema ni Mazembe dhidi ya Young Africans kwa sababu Mazembe yuko nyumbani.
Ndio. Okay. Yes.
Hata kama isingekuwa matokeo mabaya kwa Young Africans katika michezo miwili ya mwanzo ya Al Hilal pamoja na MC Alger, bado hii ni mechi ambayo ingekuwa na hisia kubwa, bado ni mechi ambayo ingekuwa ina homa, bado ni mechi ambayo ingekuwa ina mvutano mkubwa sana.
Yes. Yeah. Okay. Very sure.
Kumbuka hawa Mazembe nje tu ya kutazama rekodi yao ya ubora katika soka barani Afrika, vikombe vitano wakiwa sawa na Zamalek nyuma ya Ahly mwenye vikombe 12.
Ndio. Yes.
Bado mechi ya Mazembe dhidi ya timu vigogo ndani ya Tanzania inahesabika kama miongoni mwa mechi kubwa na ya kiushindani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo tu inatoa fursa ya kuona hii ni mechi ambayo ina uzani wa juu sana kwenye kundi hili la Young Africans.
Yes.
Lakini namba mbili, Cisco, ubora na utamu wa hii mechi unakuja kwa sababu Mazembe na Young Africans kwenye kundi wamepishana pointi moja tu.
Yes, yes.
Young Africans ana pointi 0, Mazembe ana pointi 1, ambaye aliishinda dhidi ya MC Alger akiwa pale pale nyumbani.
Ndio. Very sure. Yeah.
Amekwenda kule Mauritania katika jiji la Nouakchott ambapo ndipo uwanja wa Boldia ulikuwa mchezo wao dhidi ya Al Hilal.
Yeah.
Alipoteza mabao 2-1.
Kwa moja, yes.
Kwa hiyo yeye na Young Africans hawapishani sana, japo yeye ameshafunga walau bao kwenye michuano hii na ameruhusu mawili.
Ndio.
Young Africans hajafunga bao lolote, hajashinda mchezo wote na wala hajasare mchezo wote, akiwa ameruhusu mabao 4. Sasa ukitoa sasa vigezo hivyo vya ubora wa hivi vilabu, tunazungumza mpishano wa nafasi katika group, moja nafasi ya tatu, moja nafasi ya nne na ya mwisho kwenye group.
Ndio. Yeah.
Hii ndio inaoleta mvuto wa hii mechi, ndio inaoleta kuona mechi itakuwa intensive, mechi itakuwa ya nguvu na kasi kwa kiasi gani sisi.
Ndio.
Yes, na Mazembe watakumbuka msimu uliopita walikuwa na wakati mzuri sana. Baada ya kupoteana wameishia makundi ule msimu Yanga anawafunga nje ndani.
Yeah.
Waliishia hatua ya makundi. Yanga na Monastir walienda hatua ya robo finali ambayo Yanga alikwenda mpaka finali.
Yes.
Mazembe msimu uliopita akawa kama amejipata, akacheza hatua ya nusu finali ya Champions League, unakumbuka vema.
Ndio. Ndio.
Alimuondoa Petro Atletico robo finali, nusu finali anakutana na Al Ahly akafungwa mabao matatu pale katika jiji la Cairo, mechi ambayo Mazembe anaondolewa kwenye mashindano, lakini alifika nusu finali, hatua ya juu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mabadiliko ya wachezaji kwenye kikosi chao yamekuwa makubwa kama ambavyo unakumbuka.
Okay.
Umemwona Joel Bea Mechi ya FAR Rabat dhidi ya Mamelodi Sundowns iliyoisha 1-1, Joel Bea ni striker wa FAR Rabat. Kevin Mondeko na Gladi Likonza ambao walikuwa ni wachezaji panga pangua kwenye kikosi cha Mazembe, nimewaona na timu ya USM Alger kama unakumbuka vema.
Yeah.
Na USM Alger atakuwa weekend hii anacheza na ASEC Mimosas.
Yes.
Kwa hiyo Kevin Mondeko center back ambao alikuwa akitumainiwa, alikuwa akicheza na Magloire Tambwe ama Tandi Mwape katika nyakati tofauti tofauti, amekwenda USM Alger.
Yes.
Gladi Likonza ameondoka pale, wameingia viungo wapya kina Mujaya ndani ya kikosi, sio? Yupo kijana mdogo kabisa ambaye anapambana kutengeneza nyakati zake bora, Oscar Kabwit ndani ya kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama hivyo unakuja kugundua ni Mazembe iliyocheza nusu finali msimu uliopita, kuna maeneo imetingishwa hasa katika wale wachezaji wake nyota waliowafikisha nusu finali msimu uliopita.
Okay. Yeah. Ndio.
Na unakumbuka msimu uliopita walikuwa kwenye kundi moja na Mamelodi Sundowns, wakavuka wenyewe.
Yeah.
Mamelodi anakuja kucheza na Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo ni Mazembe ambayo inakwenda na rekodi nzuri ya msimu uliopita kucheza nne bora, lakini ikiwa ina wachezaji nguli baadhi hawapo. Sababu hata upande wa kulia fullback ambaye amekuwa wa kutumainiwa amekuwa na majeraha mara kwa mara, Ibrahima Keita, raia wa Mauritania, amekuwa akifanya vyema sana kwenye upande wa kulia kwa kiwango cha juu, na ilitegemewa mechi yao dhidi ya Al Hilal kungewa kuna battle ilikuwa inakwenda kutengenezwa kati yake na Mauritania mwenzake Kadim Diaw ambao anacheza Al Hilal, lakini Ibrahima Keita sikumuona kwenye kikosi kinachoanza na cha akiba.
Yeah.
Kwa hiyo ukijumlisha haya yote na plus Young Africans anahitaji zile pointi 3, Mazembe ana pointi 1 tu kwenye kundi. Kumbuka anayeongoza ni Al Hilal ana 6, MC Alger anafuata ana 4.
Ndio. Ana nne. Yeah.
Unaongelea Mazembe ana pointi 1. Je, wako tayari kuishia makundi kama walivyoishia msimu juzi? Hawako tayari kucheza tena hatua robo finali?
Yeah.
Sidhani ikitokea hivyo kwa Mazembe. Nimemsikia rais wao Moise Katumbi akizungumza mambo mengi sana ya namna ambavyo game wanaiendea wasivyokuwa tayari kupoteza mara tatu dhidi ya opponent huyo huyo.
Yes. Yeah.
Sababu Young Africans so far kwa mechi mbili zilizopita yeye ana stand kama ni big fish kuliko Mazembe kwenye matokeo, lakini Mazembe atastand kama big fish kwenye mafanikio ya muda mrefu.
Ndio.
Kinacholeta utofauti Cisco ni kwamba Young Africans leo hii anakwenda pale Lubumbashi akiwa na Sead Ramovic.
Ndio.
Sio Gamondi, kwa sababu Gamondi hakuwahi kucheza nao kabisa akiwa Young Africans.
Ndio.
Mtu aliyekuwa na wale mafanikio alikuwa Nabi. Nabi yule alikuwa na Mayele eneo la juu, alikuwa na Tuisila Kisinda, Jesus Ducapel Moloko, sio?
Moloko, yeah.
Ni Nabi ambaye alikuwa tayari bado ana Bangala kwenye kikosi, ana Aucho, ana Juma Shabani na kadhalika. Wanafunga hapa 3-1, kule wanaenda wanashinda 1-0, bao pekee likifungwa na winga wao na mlinzi wa kushoto wakati mwingine Faridi Musa ndo alifunga bao Lubumbashi, unakumbuka vyema.
Ndio.
Kwa hiyo nikitazama hizo nyakati binafsi Cisco, naiona ni Yanga ambayo ina wachezaji wenye quality nzuri kuliko Mazembe kwa maana ya eneo la kuchezea.
Yes. Yes.
Tukichukua tuka pick up nafasi baada ya nafasi, tukaweka ulinganifu, unaiona ni Yanga ambayo ina wachezaji wengi wakiwa na nyakati bora nyakati za hivi karibuni, kwa maana ya nafasi kuanzia goalkeeping mpaka mchezaji wa mwisho.
Yeah.
Ni wachezaji wachache wa Mazembe ambao unaweza kusema wanaweza wakabatwa na wachezaji wa Yanga kwenye kikosi.
Yes.
Lakini kuna wakati watu wanaipigania nembo. Unawachukua Mazembe, unaweza ukaichukua ile timu ya Don Bosco ambao ndio inakuwa feeder club, inazalisha sana vijana kwa ajili ya kuwapeleka Mazembe, au Mazembe huwa wanawapeleka vijana pale kwa ajili ya kukua, na bado wanaweza wakakupa game tough kwa sababu ya ile nembo ya Mazembe.
Ndio. Nembo ya Mazembe, yes.
Tunaipigania, hii ni Mazembe. Hii ni Mazembe ambayo ilishai kufanya makubwa kwenye soka la barani Afrika.
Yes.
Hicho mara nyingi huwa ndo saikolojia ya kushinda mechi za aina hii. Young Africans anaweza akawa na kundi kubwa la wachezaji, kama hatutaiona ile commitment yao kujizatiti 100%, bado hizi hamasa, mashabiki kusafiri, sijui rais ameongea hichi, msemaji kasema kile, bado kinaweza kisifue dafu kama hatutaona kujizatiti kwa 100% ya wachezaji ndani ya kiwanja.
Yeah. Okay.
Mechi ya MC Alger ni somo tosha.
Yes.
Timu iliondoka bila kulenga lango kwa mpira hata mmoja. My friend, ni vitu ambavyo unakwenda unajiuliza. Ni Young Africans ambayo ina Dube, ina Musonda, ina Azizi, ina Pacome, ina Maxi, ina Chama, ina Mudathiri. No thank you.
Yes.
Kuna vitu inabidi viboost.
Okay.
Unaona kuna nyakati watu wanasema maybe kuna kitu kinaendelea labda hatukifahamu.
Labda kuna gap kati ya benchi la ufundi na wachezaji, maybe kuna gap kati ya benchi la ufundi na uongozi, maybe ni kati ya wachezaji na uongozi. Majibu mazuri ya either kuna vitu positive ama negative tutayapata eneo la kuchezea ndani ya kiwanja, kwa sababu ukipoteza pointi ya kesho zile tatu, unaongea zimebakia pointi 9, ambazo hizo 9 una 2 nyumbani, kwa maana mechi 2 pointi 6, una 3 zilizobakia dhidi ya Al Hilal, itakuwa ndio mechi ya mwisho ya ugenini iliyobakia.
Okay. 9, yes. Yes, alafu na tatu za ugenini. Yes.
Ninachokiamini sisi kwa Mazembe nilivyoiona dhidi ya MC Alger 0-0, dhidi ya Al Hilal 2-1, na nikiitazama Young Africans kama kweli wameamua jambo lao, kweli akiamua kweli tunalitaka jambo letu, bado unaweza ukazipigia mahesabu hata sare ya pointi 1, 3 kwa Mkapa, na bado nina uhakika kama wanaamua kujizatiti kwenye mchezo wanaweza wakapata pia matokeo ya pointi 3 kule ugenini dhidi ya Al Hilal.
Dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuziwini hizo pointi sio kwa maneno yetu mdomoni, wako tayari kuzipigania, kwa sababu hakuna hata mmoja sasa hivi mwenye uhakika wa kwenda hatua ya robo finali.
Okay. Yes.
Ni mechi 2 tu zimefanyika, pointi 12 zilizosalia ziko mikononi mwa Yanga wenyewe, sio sisi wachambuzi, sio sisi kwa mtangazaji, haziko kwa mashabiki.
Very sure. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Wao wanazipiganiaje zile pointi baada ya pointi. Kwa hiyo labda kwa sababu ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vya kiufundi, nimeiona Mazembe ambayo nyakati nyingi sana hazimheshimu mpinzani.
Okay. Yes.
Mechi ya MC Alger kidogo walicheza kwa discipline wakiwa pale pale Lubumbashi, lakini mechi ya Al Hilal waliona Al Hilal kama timu ndogo, wanaifunga miaka nenda rudi, wanaokutana katika rekodi zao za mechi karibia 5-6 zilizopita, walipishana mno, wanafungwa bao la kwanza na mshambuliaji wa Al Hilal Nguli na kapteni wao Mohamed Abdurrahman wamefanya foul.
Yes. Abdulrahman, yes. Yeah.
Golikipa wao tunamwongelea Badarafati Aliu alifanya foul ndani ya box. Ni eneo la weakness ambao Mazembe unaweza ukaliona, wanakuwa open sana, wanakuwa wazi sana wanaposhambuliwa.
Ndio. Okay. Yes. Yes.
Kama unaweza ukatengeneza nyakati hizo kupitia kwa kina unaongelea Musonda, kina Pacome, kina Maxi, unaweza ukaifungua Mazembe, kwa sababu ukicheza na Mazembe probably Mazembe wanavyoitazama Yanga na kocha wao Lamine Ndiaye Msenegal, haitazami Yanga kama timu ambao ni giant mkubwa kuliko Mazembe.
Ndio. Yes.
Mazembe anajitazama yeye ni giant kuliko Yanga. Kwa probably discipline ya wao kukaa nyuma kuisubiri Yanga sitaiona kama Al Hilal alivyofanya dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Kwa Mazembe probably atatoka. Hiyo ni kiufundi na kimbinu. Usitegemee Mazembe atakuwa na namba kubwa ndani ya eneo lao la kujilinda.
Ndio Muro.
Probably kama ni hivyo, Mazembe wanaweza wakapata matatizo kama Young Africans ataamua kucheza kama timu ya pili.
Okay.
Of course, sio nyakati zote ukiwa na wachezaji bora kiwanjani uamue kuwa wa kwanza. Unaweza ukaangalia Al Hilal alitengenezaje penalty, mpira walikuwa nao Mazembe, wamepokonywa, wamepigwa counter, Mohamed Abdurrahman kaingia kwenye box kafanyiwa madhambi, penalty.
Ndio. Yes.
Bao la pili baada ya wao kusawazisha kupitia Oscar Kabwit, Mazembe wanafungwa bao la pili na Mrundi Jean Claude Girumugisha, the same thing.
Yeah.
Mazembe wako katika namba karibia wachezaji 7 juu ya mstari wa katikati, wamekamatwa, imepigwa through ball ndani ya 18, Girumugisha kapindua beki mmoja yuko chini, nafikiri kwa Magloire Ntambwe kachagua sehemu ya kupeleka mpira, Aliu Badarafati ya kuweza kuokoa golikipa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni weakness mojawapo.
Ndio.
Mazembe wana corridor nyingi sana, wanatengeneza nafasi nyingi sana ambazo mpinzani anaweza kuzicapitalize na kuweza kutengeneza mabao.
Okay.
Ataamua kucheza hivyo kama alivyocheza na Al Hilal. Akitokea amemheshimu Young Africans, hutaziona hizo nafasi.
Ndio.
Akitokea kaamua kuingia kama giant, niko nyumbani na mchezaji wa 12, wale mashabiki wao juu wamesimama Chapwe sold out, si ndio?
Na tayari ameshatangaza sold out. Yes.
Juu unamtazama Chapwe pale Moise Katumbi, watafunguka wacheze, wanaweza wakawa na advantage ya kushambulia sana.
Yeah. Okay.
Lakini Young Africans wamejiandaaje katika mpango wa pili wa namna Mazembe watakavyopoteza mpira na wao kuattack haraka, kitu ambacho Al Hilal walituonyesha shambulizi la haraka kwa Mazembe wakapata bao mbili pale Mauritania. Kwa Young Africans tutarudi tena namna wanavyopoteza kwenye makosa binafsi ya mchezaji mmoja mmoja na yale makosa ya kimbinu ya kitimu dhidi ya Al Hilal tuliona.
Yeah.
Tunajiuliza Mazembe ana aina ya wachezaji ambao wanaweza wakafanya zile movement ambao Al Hilal alizifanya kupitia kwa Adama Coulibaly, sio kupitia kwa Yasir Mozamil.
Ndio. Yeah.
Ni kweli Mazembe ana wachezaji hao. Kuna mtu anatoka Niger, Anaitwa Abubakari Sumana Hainikoe. Ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza eneo la juu la ushambuliaji wenye kasi na ufundi ule ule kama Adama Coulibaly. Kwa hiyo kwa kujua kwamba Young Africans amekuwa akiadhibiwa kwenye counter attacks, kwenye mashambulizi ambayo wao wanaumiliki mpira ghafla wanavamiwa kwenye eneo lao, Sumana anafanya hivyo vitu. Mwingine ni Oscar Kabwit ambaye amekuwa ni the best kwenye kufanya attempt kutokea mbali. Kwa hiyo maeneo hayo huwezi ukamwandaa kipa kuzuia watu wanaopiga kutokea mbali.
Ndio.
Unatakiwa kuwaandaa viungo na defender kuzuia mtu huyo asiwe na chance kuscore ama kushuti kutokea mbali.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa mwalimu Sead Ramovic kama anataka kucement jina lake vema, amepoteza michezo miwili ya hatua ya makundi, ameshinda mchezo mmoja wa ligi kuu.
Yes.
Anapaswa kuandaa mpango kazi bora kwanza wa kujilinda. Sababu ndo timu imepoteza mabao mengi sana kwenye group, mabao 4.
Yeah.
Hamna timu ambayo imefungwa bao nyingi.
Na ndio timu ukitazama kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ziko kama sikosei timu mbili tu ambazo hazikupata pointi yoyote.
Naam. Hazijapata pointi yoyote mpaka sasa.
Ni Stade Abidjan na Yanga.
Stade Abidjan. Stade Abidjan ukitazama mchezo wao walicheza na Al Hilal, Al Ahly wakafungwa, lakini wakiwa nyumbani walipotea dhidi ya CR Belouizdad kama unakumbuka vema, mechi ambayo ilikuwa ni ya pili kwenye kundi, Stade Abidjan kutoka Ivory Coast.
Yeah, na Young Africans. Yes. Yeah. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ninachokiona kwenye ufundi tumezungumza Yanga kuona namna ambavyo wamekuwa wakiruhusu mabao.
Ndio.
Juzi mchezo wa MC Alger waliruhusu mabao kwa miscommunication. Hakukuwa na mawasiliano bora kati ya Djigui Diarra na walinzi wake.
Yes. Pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto anakwenda, Diarra anakwenda, akatulia fuadi wao.
Yes. Na si Mwamnyeto pekee kabisa.
Akili nyingi sana zilitumika pale.
Yeah.
Ana win yeye, anaweka goli, watu wanashangaa mpira umekwisha.
Kabisa. Na hiyo Mwamnyeto ni bao la pili.
Yes.
Nani anaenda kuwini mpira wa kwanza imepitiwa. Lakini goli la kwanza Baka alitakiwa kuruka vizuri, sio?
Yes.
Katika mpira ambao ulipigwa kama set piece, anafungwa bao la kichwa. Kwa hiyo ni mabao ambayo yanaumiza kwa kocha kwa sababu moja, Cisco. Ogopa sana unafungwa bao ambalo hata kama mngekuwa mmefanya stadi yenu nzuri kwenye uwanja wa mazoezi, bado lile bao msingeweza kutengeneza setup ya kuzuia mpira wa aina hiyo, kwa sababu watu wamechanganyana wawili, goalkeeper na defender, mtu kaupitia.
Yeah. Okay.
Si kitu ambacho makocha wanakiandaa kwenda kuzuia kwa staili hiyo.
Yeah.
Makocha wanazuia system ya timu inavyotengeneza move yake kwenye open play, wana build up vipi kutokea nyuma, kwenye progression eneo la katikati wanafanya nini, wana create vipi nafasi tuzuie viungo wao wabunifu, eneo la kushambulia la mwisho ndo timu inaenda kulicounter kama eneo la mwisho ama mama la kuzuia.
Yes.
Lakini kwa maana ya yale makosa madogo madogo ambayo Yanga alifanya, mimi naona Cisco ni eneo pekee la kulifanyia kazi kuliko kuanza kumtazama Mazembe ana udhaifu gani. Kwa sababu probably na Mazembe nimekwambia hata akija akachukua wachezaji ambao wanatoka TMA pale Arusha, hata akienda Mburahati FC akachukua wachezaji, ukishawavalisha ule uzi wa Mazembe na una lebo ya Mazembe ambao ni lebo ya mafanikio ya muda mrefu kwenye soka, watakupa tu game ngumu.
Okay.
Lazima watafunguka, watacheza kwa discipline na kwa ari na kwa mentality ya juu. Uko tayari wewe kuteseka muda mrefu wa mchezo, huku plani yako ikiwa kuwapata wengi Mazembe katika eneo lako na kuondoka kwa mipira ya kushtukiza, ambao Young Africans ana watu hao ambao wanaweza wakatoka kwenye spidi kali kuelekea kwenye eneo la Mazembe.
Ndio.
Nafikiri ni mechi inawezekana, ni mechi ambayo kila mmoja ana pressure. Mazembe ameshapoteza alama 2 akiwa nyumbani, alipata alama 1.
Yeah.
Kwa hiyo pressure yao ni kubwa. Usifikiri pressure iko kwa Young Africans tu.
Ndio.
Mazembe pia ana pressure kwa sababu ana pointi 1 kati ya 6 alizotakiwa kuzikusanya, wakati Young Africans ana 0 kati ya 6 alizotakiwa kuzikusanya. So itakuwa ni mechi ambayo nani ana saikolojia bora, bahati nzuri au mbaya, sijui tuiiteje. Sead Ramovic amepata ubatizo wa moto, fire baptism, kwa kocha mzoefu Jean Florent Ibenge. Akaenda kwa kocha ambaye tayari alishafanya vema chini ya Herve Renard, kwa maana kocha wa MC Alger, nani yule, Patrice Beaumelle.
Yes. Okay.
Ni makocha ambao wana uzoefu mkubwa kuliko yeye kwenye ngazi ya mashindano.
Ndio.
Kesho anakwenda kukutana na kocha ambaye amekuwa gwiji na mzoefu kabla ya Ibenge, kabla ya Patrice Beaumelle, kwa maana Lamine Ndiaye. Unakumbuka records zake akiwa na Tupi Sangleba Mazembe, alishinda ubingwa wa CAF Champions League mara mbili back to back, msimu wa 2008 na 9, msimu wa 2009 na 10.
Ndio. Okay. Yeah.
Kwa hiyo Mazembe wakati wanamrudisha nyakati za hivi karibuni, baada ya kuona wakina Pampile Mihayo kama vile hawatoshi, utaona projekti yao ilikuwa ni kutafuta uzoefu na kuonyesha ile misuli ya kitimu, kitu ambacho alifanikiwa msimu uliopita, kacheza nusu fainali.
Okay.
Kwa hiyo si kocha wa kumpima kwenye saizi ya mzani mdogo, ana uzani mkubwa.
Yes. Yeah.
Ndio maana Sead Ramovic kwa hapa hapaswi kumuona kama ni kocha mwenzake anayetafuta profile Africa. Anapaswa kumapproach Lamine Ndiaye kama kocha ambaye tayari amesha prove katika kiwango ambacho cha kuvaa medali ya dhahabu ya CAF Champions League.
Sawa, Godlisten MURO huyo amezungumza mengi na mazuri, namna ambavyo matarajio yetu tuyaekee vipi kwenye huo mchezo. Kiufundi zaidi mambo amepata hapa kuzungumzwa. Godlisten MURO hakika amemaliza kila kitu, lakini wakati tunazungumza bwana, nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Huenda unajenga ama kuna jirani au ndugu anajenga, mwambie unapofika wasaa mzuri wa kupaua na kupiga bati, basi waone Bati Quality. Ni kampuni bora inauza bati aina zote original, migongo mipana, migongo midogo, mfano ya kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana gharama nafuu. Na mwambie ndugu yako, mwambie bwana, akinunua bati atapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Godlisten MURO, bwana, mimi sina la ziada. Nikushukuru, tukutane nadhani baada ya game.
Yes, Mungu akijalia kesho nafikiri baada ya mchezo tunakubaliana kwamba hata iwe alfajiri lazima tuzungumze kilichokuwa mbivu na mbichi kwenye mchezo.
Yes. Nambichi, ndio.
Lakini the best ni kwamba kama Data Sports na Watanzania tunaomba Mungu walau timu zetu ziendelee kufanya vyema, kwa sababu zile points tunazozikusanya kule CAF kwenye ile kapu letu, ndio maana ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Yeah. Sawa. Yes. Ndio.
Naam.
Bana, mimi naomba nichukue nafasi hii kuwa shekhe ya haya, kuwa natabiri sana. Mchezo wa kesho na mimi nakupa matokeo haya.
Yeah.
Yeah. 2-0. Ishi nayo hiyo. 2-0.
Nani sasa?
Ishi nayo tu.
2 yoyote au sio?
2-0. Yeah, yoyote, lakini matokeo ni 2-0. Ikitokea katafunga gazeti, lakini atakayeshinda anashinda kwa idadi ya mabao mawili.
Kwa hapo una wishes yoyote kwa timu ya Yanga?
2-2 Young Africans. Bwana sawa, mimi naitwa Cisco. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Itosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.